Karibu Pemba. Idadi ya watu ni takriban 350,000. Wenyeji hapa wananiambia si watu wengi duniani walikuwa wanafahamu mahala kilipo kisiwa hiki cha bahari ya Hindi. Watalii wengi hupendelea kwenda kisiwa jirani cha Unguja, lakini sasa wenyeji wananiambia hali imebadilika, na hii ni kutokana na hoteli ya kipekee. Jengo kuu la hoteli liko upande huu, lakini chumba chenyewe hicho cha kipekee kilichopo ndani ya maji kiko mita 250 ndani ya bahari. Twenzetu tukakitizame. Tayari sasa itachukua muda kama dakika 3-4 hivi. Alright. Tuanzie na gorofani. Naam, chumba hiki kina sehemu tatu. Hii ni sehemu ya juu kabisa. Mchana watu wanaweza kukaa hapa na kuota jua, na usiku watu wakakaa na kutazama anga na nyota. Na hii ndio sehemu ya kati, watu wanaweza kukaa hapa na kupata mlo, lakini vile vile ni nafasi ya kuangalia jinsi jua linavyozama. Na sasa kwenye chumba chenyewe cha kulala, fuate uone, ni huku chini. Naam, hiki ndio chumba chenyewe kabisa, chumba cha kulala kilichopo chini ya bahari. Ni kidogo, lakini taswira unayoipata humu ndani hakika ni ya kusisimua kweli kweli. Huenda ni chumba kimoja tu kwa sasa kilichopo, lakini mipango iko mbioni ya kuhakikisha vyumba vingine kama hivi vinajengwa. Lengo ni kusisimua na kuchochea utalii wa kisiwa hiki kidogo. Salim Kikeke, BBC, Pemba.